Moja, tutaka tukuze sekta ya uvuvi na kuongeza mchango wake katika pato la taifa kufikia 10% kwa mwaka kutoka mchango wa sasa wa 1.8%. Nataka tuende kwa kasi chini ya usimamizi wa wizara. Lakini mbili, kuongeza uzalishaji wa mazao ya uvuvi kutoka tani hizo 473,592 hadi kufikia tani 639,092, sawa na ongezeko la 35%. Huu ni mkakati ambao tumejiwekea. Kwa hiyo wizara msimamie katika utekelezaji. Tujipange tule kilo 20.5 kwa mwaka kila mmoja. Kila mmoja fanya tathmini, ukinunua samaki pima, andika mahali. Ili itakapofika mwisho wa mwaka tuone tumekula kilo ngapi. Kwa tuongeze ulaji wa samaki. Nne, kuongezeka kwa kiasi cha samaki na mazao ya uvuvi yaliyochakatwa na kusafirishwa nje ya nchi kwa 30%. Tano, kuboreshwa kwa utunzaji wa bayoanuai za uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji kwa kuzingatia mifumo ya ekolojia na mazingira. Hili Watanzania tunahitaji kupata elimu zaidi, lakini msisitizo na wataalamu tunao, vyuo vikuu vyetu vinafundisha, taasisi tulizonazo ndio na wizara zinazojikita kwenye eneo hili zifanye kazi yake. Niliwahi kwenda Kunduchi kuona namna wizara mnavyoboresha utunzaji wa viumbe hai. Kwa ile elimu iendelee. Mikoa yote yenye fursa ya maji akaanzishiwa eneo shamba kama hilo, wananchi wajifunze kwenye maeneo hayo kwa ukaribu zaidi. Lakini pia tuimarishe usimamizi na ushiriki katika uvuvi, kuongezeka kwa uwekezaji katika uvuvi, ukuzaji viumbe maji, uchakataji, uhifadhi na kuuza mazao. Hili ni jambo ambalo nimelizungumza awali na sasa hapa ninatilia mkazo kwamba ni eneo ambalo tunataka tuone matokeo yake kwenye mpango huu. Pia uhifadhi wa huduma za ugani. Mwenyekiti wa bodi amesisitiza maafisa ugani mlioko hapa na wale wote ambao watapata taarifa hizi, tujipange kuwahudumia, kuwasaidia wavuvi wetu kwenye maeneo yetu ili wafanye kazi wakiwa na uhakika kwamba wanafanya kazi hiyo kitaalamu. Ni matumaini yangu kwamba mpango huu utakuwa chachu ya kuendeleza kasi ya ukuaji wa sekta ya uvuvi. Kwa kuzingatia umuhimu na utekelezaji wa mpango huu kwa maendeleo ya sekta ya uvuvi sambamba na maelekezo ambayo yamekuwa yanatolewa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yafuatayo pia yazingatiwe. Moja, wizara na taasisi zote za serikali, mamlaka za serikali za mitaa, sekta binafsi, taasisi zisizokuwa za kiserikali, madhehebu ya dini pamoja na wadau wa maendeleo, tupokee mpango huu, kuuzingatia katika mipango ya kisekta na kuendelea kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kufanikisha utekelezaji wake kwa maslahi mapana ya taifa letu. Eneo jingine la msisitizo la pili, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote na watendaji kote nchini, kuendelea kutoa elimu ya wavuvi na wadau wa uvuvi ili kuendesha shughuli za uvuvi kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo ili rasilimali za uvuvi ziwe endelevu kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote tena. Umuhimu katika hili tunaufahamu, mahitaji ya watu ambao wanashiriki kwenye sekta ya uvuvi tunafahamu. Kwa ni wajibu wetu serikali kuhakikisha kwamba sekta ya uvuvi inaendelea.